Zilikuwa zimedeletiwa, nikaweka code zikapop.
Acha kuja hapa.
Kai babe.
Niambie, huyu ni nani?
Mi sijui.
Huyu ni nani?
Mi sijui.
Hatuji kwa nyumba aje?
Juu sasa
Mbona hukunionyesha kwa nyumba? Kumbe kuna story.
Sasa unajua mimi babe, tunaweza kwa nyumba yake tafadhali juu sasa hizi ni aibu.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
I hope you guys, you'll be our lucky winners. Let's try and see. Aona vizuri. Ish. Hii ndio inaitwa mapenzi tight. Ni tight kama nini siku hizi? Kifuniko ya gas. Hai, habari zenu?
Sasa
Nikuulize, hii street naweza pata ka bed sitter hivi?
ukipita huku huwezi kosa.
Nitoke mpaka hivi mpaka highway ama?
Eh, utapata nyumba juu.
Na zina range like how much?
Kuanzia 65 to 8.
65.
Mm.
Alright, sawa, asante. Okay, na kitu ingine ningetaka kujua, by the way, mimi naitwa Suzy ama Suzy Vibes, na mkiangalia huko mbele mtaona tuna record. We are asking if you can subscribe to our YouTube channel tafadhalini.
Alafu
Kuni support tuna subscription.
hiyo tu
Hiyo pekee, only that.
after.
After that you can watch what we are doing. Ukipendezwa na ile kazi tunafanya, you can leave a comment there and you can consider us by kuambia mabeshte zako pia wa subscribe.
Mm.
Yes.
Ushisikia kitu kama hiyo huko sana hiyo.
Na kusubscribe si mbaya.
Mm.
Tunaweza support talent bado.
Wow, thank you. Supporting the talent na hii juu ya Januari.
Mm.
Si subscribe kwanza umeshika tenje.
Yes.
Unajiita?
Suzy Vibes.
Suzy Vibes.
Mm.
Angalia.
Na mnakaa vizuri.
Asante. Ni
Hii ya double Z. Yes, one. Ndio hiyo. Uende uone ile kazi tunafanya. Ikikupendeza pia bro, unaweza consider kusubscribe. Ni sawa?
Acha tutacheki kwanza na
Asante. Na ningetaka are you friends ama nyinyi mabeshte? Mnakaa vizuri sana.
asante. Na ukiangalia wewe unaona tunakaa.
Mnakaa vizuri. That's what, according to my eyes, mnakaa vizuri.
Hizi tuko poa by the way. Ni mtu wangu.
Ni mtu wako as in?
Yo.
What are you?
Yes.
So Malai.
Okay. Ni mtu wako? Oh, so mna date. Ni mama. So meaning is she's a wife. So wacha niwaambie, by the siku natafuta nyumba. Nilikuwa natafuta if I can find a couple. Juu leo simekubali kusubscribe, tulikuwa tunafanya ka test kadogo.
yeah. Mm.
Couple yenye ita subscribe kwa YouTube channel yangu, I'm gonna gift him a 10,000 Kenya shillings.
Hizo ni vako.
Walai si vaku.
Hizo ni vako.
Uko sure?
God one.
Bibi, ushisikia kitu kama hiyo?
Sasa hii kitu, I'm the only person in East and West Africa.
Mm.
When you subscribe na wazawadi 10K, only that.
Sahi.
Sai si kesho, right na kwanza nitatumia nani?
Mimi.
Nitumie mama. Can you spare like 2 minutes tujuane, then niwazawadi hiyo 10K tafadhali.
Basi tuko tunaenda kubite kiasi hapa.
Sasa sikia, alafu mtaki hiyo 10K, 10 Gs vile ni mingi, Mungu wangu.
Sawa tu basi. Kama unaonaje?
Uko sawa? Uko sawa?
Mi as long uko fine, mi niko fine.
Sawa.
Okay, tukuite nani?
Naitwa Brenda.
Brenda.
Yeah.
All right. Na wewe unaitwa nani?
Dante.
Dante. Okay. Brenda and Dante. Tusonge pale kwa jua. Sitaki mchomeke mkajua jua sana. Unajua watu wakiwa wazuri, warembo, hawafai kuchomeka na jua, si ndivyo?
Mm.
Alafu tutoke kwa barabara tu.
Sawa.
Director wapi? Tusonge pale mbele. So mlikuwa shughuli za wapi?
Nafika tu pale hivyo mbele center.
Piga kabite.
Simwambie tunaenda lunch.
Eh, si mabites tu.
Ni kama lunch bado mnaweza ni invite, siwezi katana.
Ah.
Kwanza hata umeongezea do.
Eh.
Oh, wow, Jesus.
Mm.
Msimame hapa. Yeah. Let me face the camera. Tell people to subscribe to Suzy Vibes. Wacha nikae side karibu na mama. So, angalia ile kamera. Brenda, tell people to subscribe to Suzy Vibes.
Subscribe to Susi Vibe.
Suzy Vibes. Hapo sasa. Inti bro. Dante.
Aha. Hey guys, jaribu kusubscribe kwa hii channel ya Suzy Vibes, utaona mambo mzuri.
Mambo mzuri na mambo mzuri ni hii yenye nimewaletea full package. Unakaa vizuri. Oh my God. Sawa, ningetaka kujua how did you guys mlimitaje? Nani alirusha kamawe akiwa wa kwanza? Ama mlirushiana zikapatana katikati mna? Mlimitaje? Nataka kujua hiyo journey. At least na mimi nijue wangu mahali maybe ni hiyo nitakopi kidogo. Mtu mwingine anaweza learn from you people. Tuambieni hata kama you gonna make it short.
Useme.
Si ni wewe? Ni wewe, si ndio?
So mi nilimpata tu, si ati nilimpata siku moja ati yo tukavibe nini. Kwa tu nimemzoea kumcheki nikiwa mboka, nikiwa job. Jamii msee by the way wa kujaza gari.
Oh.
Ukienda hivyo Roasters, unajua Roasters?
Najua.
Yeah, ukienda hivyo kwa hapo stage tu zoea tu unaonanga mrembo hapo hivyo anapita pita nini. Hii bado kuna venye nilikuwa naona pia yeye alikuwanga hataki kutoka stage sana, akikuja hapo hataki kutoka sana.
Alikuwa hivi.
Si mi pia mi nikamwacha nijipige kifua, na yenyewe sikuwa wrong.
Brenda ako zile za oh my God. Nakumbuka. So Brenda, uliona nini kwake ukasema oh my God, Mungu ni huyu tu mwenye nimekuwa nikikwambia? Nini ilikupendeza kwake?
Huyu jamaa pia nimekuwa tu ako tu sawa, ni mtu anajituma. Yani nilijipata tu nimempenda. Yani kama tu nilikuanga nangoja siku tano, sasa
Hata ulikuwa umemspot, si ndio?
sana. Nilikuanga pia.
Alright. So guys, mi wacha niwaambie, mi kuna kitu moja mi huambia madem. Unaona ukiona roho yako kuna mtu inavuruta ni kama yeye anachelewa. Hebu jitume. Kama ni mbaya mbaya.
Mm.
The earlier the better.
Na by the unaona ilikuja kuzaa hadi matunda, hadi tuko na kajuni unasema yani
Hey, Jesus Christ. You have a baby.
Yeah.
Siri ni gani kwa mrembo? Unakaa vizuri, una glow. Siri ni gani? Nipe script, nipe script.
Kupendwa.
Ni gani?
Kupendwa tu.
Kupendwa tu. Si kukunywa maji ya lime.
Yeah. Ah, ah. Kupendwa naye napendwa.
Kupendwa.
Mm.
Alright. So far miaka ngapi since hiyo siku kusema ni kama Dante, I guess I'm ready. Miaka ngapi sasa?
kama nne hivi.
4 years.
Mm.
Kwani kwa kina ndoa siku hizi ni kuzuri aje?
Kutuso.
It's so good. Ni kuzuri.
Mm.
Kuna kwa kuzuri ni watu husema kuna kwa
Ni kuzuri.
Sana.
kuzuri.
Guy, ama ni kwingine kuna kuanga kivumbi?
Mi
Ina depend.
kulingana na experience yetu mi sija complain unless sasa itakuwa kivumbi after 10 years ama eh?
Ah, kuna hiyo kivumbi nayo ishindwe, si ndio?
Mm.
Alright. So, 4 years. Mjuni ako miaka ngapi?
2.5.
Miaka 2.5.
Anaitwa nani?
Junior.
Anaitwa Junior.
Mm.
Oh. Mna plan kuongeza kingine lini?
Eh. Kwa ready sahi.
Eh, cha kwanza ende shule afike at least grade 1 huko ndo sasa ndo tunaanza kufikiria kadem sasa
Kufikiria.
Sahi ni mapema.
eh.
Sasa umemwacha na nani Junior? Juu tu enda mtoto mdogo. Umeacha na nani?
Tulimpeleka daycare.
Daycare.
Sema leo acha tuende daycare. Leo ni siku yangu mimi na baba. Leo ni siku yetu.
Sasa wacha nikwambie Junior, mama wameenda out, wameenda date. Anytime from now, you might have a sibling.
Hiyo nazi hiyo nazi si sahi.
Ama okay, I'm joking. So, ningetaka tu kitu moja kujua 4 years ndio?
Mm.
Kuna challenge zote mlikuwa mkiface, lakini mkai kama kuna challenge. Okay. Kuna challenge zote mlikuwa mkiface ama yenyewe imekuwa it's a smooth one. Hakuna challenge kwenu?
Ah, lazima iko.
Oh, Hata wewe unapitia challenge gani hizo na ukai?
Niseme?
Oh, fungua roho, ndio maana tuko kwa channel.
Sema yes. Funguka twende.
Unapata sometimes anachelewa kufika. Mi hata nikimcall unapata yani ashiki simu yangu, akikuja anapata nimepika, akuli. Hii saa mi nashindwa kwani form ni gani, but hajakuwa hivyo, amechange tu. So unless useme nini, nishaanza kukubwa ama
Hapana, sasa ukinipigia saa, unajua shughuli yetu pale stage, sasa saa ingine unadandia dandia magari nini, sasa ndashika tenje aje?
aya.
Unampigia saa ingine unajua masaa ya peak time,
Unafaa ushike uniambie.
lakini si mi call back.
Si kila time unafaa ushike uniambie, babe, nimechelewa mahali but nakam. Si nikicall tu ushiki, yani uko tu hapo.
Kwani hujai shikanisha nature yangu ya job hiyo miaka na tumejuana tu nikifanya tu hapa.
Hata kama sasa hiyo umechange, hujakuwa hivyo before.
Nimejua basi nita change to better.
Sawa.
Ata change na wewe useme ita change ya ukweli, si ndio?
Ni ya ukweli.
Na sawa.
Lakini si ati nimekuwa nikichelewa ati naenda ati yo kuna mipango ya kando nini, ni mboka tu, hata yeye anajua ni vile tu anataka labda anataka time, anataka time off labda.
Ni mboka. Maybe hataki ukae mbali na yeye. Yeah, sasa unafaa ujipange, ujue kama ni mboko utakuwa unaruka mapema, unarudi mapema, si ndio? Maybe anakumiss. Unajua wasichana pia si kuna time mtu anamkanga, unasikia tu kaa na mpenzi wako. Eh? Hutaki akikaa mbali na wewe, but inaeleweka, si ndio? So Brenda, I want you to look at your man. So tell your man something good and hujai mwambia Valentine's kwa kona, but ile kitu mimi huambia watu Valentine's inakuanga each and every time. Siko mnangoja ati Feb, hapana. From Monday to Friday, from January to December, tell your man something good.
Si unaona kama leo imekuwa tu Valentine yetu. Hadi.
Yes, unaona pia nyinyi mlikuwa mnaenda date, si eti mnangoja Valentine's. Tell your man something good.
Babe, nakupenda sana. Tumekuwa tu sawa na vile umekuwa ukinitreat, hujanitreat vibaya. Najivunia tu kuwa naye. Na ukae tu ukijua nakupenda sana.
Wazi.
Okay. All right. Kama kawaida inakuanga tu hivyo. Kuna wapenzi kwa barabara, kuna wenye si wa kupendwa, but whatever. So Dante, nataka pia we tell your wife something good and unasemanga, okay, this lady blah blah blah, huu mstupa maybe na mkona nimemkufia mbaya. Funguka roho. Unaona vile ulikuwa umefunguka siku ya kwanza mkimeet, funguka sahi. Ni kumbukumbu.
Mwambie nini sasa? Na yote nishakwambia.
Babe, unakosa kitu ya kuniambia? Ah, niambie.
Bede. Unaona before tujuane, before hata nigather hiyo courage ya kuongelesha hapo hivyo ile day, nilikuwa na feel worthless. Nilikuwa naona ni kaa sina dhamani. Lakini the moment uliingia kwa life yangu, hii sahii najisikianga worthy. Eh? Vibaya sana. I know it's because of you. Si ati juu nimepata madoo ama nini. Love. Yani love yenye na feel. I hope pia wewe unanipenda the same.
Penda sana.
Walai.
Sawa, wapenzi, sitaki kuwaste lot of time, si ndio? Pesa tulisema tunatuma kwako.
Yeah.
So Brenda, kuna kitu moja ningetaka kujua. Can you advise a young lady aingie kwa kinandoa ama kwanza atulie? According with the experience of 4 years, can you advise mimi mwenye si kwa kinandoa ama msichana mwenye ana plan for wedding? Unaweza mwambia kuja kwa kinandoa ama kwanza atulie?
Okay. Akuje. Unaenda kukuwa tu sawa. Lakini akae akijua kuna challenges za hapa na pale
Challenges ziko.
ziko.
Si rahisi, but akuje kuko sawa.
Sawa, we can even tell. Hey, Brenda kwa zile, we, okay, sawa basi. Nasikia wasichana kwa kina ndoa ni kuzuri. Dante, wanaume siku hizi hawapendi kuoa kabisa. Kwanza congratulations. The fact that wewe umesema mimi wacha nijikuachilie bonge la surprise la bibi. Unaweza advise waoe? Juu uko na experience ya 4 years, can you advise them to marry?
Mi naweza taka sana wamarry. Na by the way, since hata tuanze kustay na Brenda, hadi mabeshte wangu wengi wanatamani tu, yaani hadi nimechange, unaona? Si ungenimeet kama tuseme 5 years ago na saa hii, mtu ungejua yenyewe kwa kina ndoa ni kusafi mbaya mbaya sana.
Wow. Ni kusafi. Watu wasiogope.
Karibuni, karibuni.
Karibu kujeni kwa kina ndoa. Mtu asikwambie nini.
Bana.
You can learn from these people. The way they are so happy. Ni kuonyeshana ya kwamba marriage still works and there is true love, si ndio?
Yeah.
Watu wasiogope. So ile challenge yenye tunafanyanga ya mwisho, nimefurahia yote nimekuwa na nyinyi. By the way, kuna classes zenye nimelearn free of charge kutoka kwenu. Sawa. So the person mwenye amesponsor hii show anakuanga ameniambia, Suzy, hii 10K yenye nimekupea, I want to make sure that unajua siku hizi, okay, it's very rare kupata ati kuna mtu anapeana present kwa watu wenye wameoana. Hakunanga ati oh, mtu amekuja hapa amesema me want to appreciate those people in love. Unajua nasema wamejiweza nini, mumejiweza is true, but hii sasa ni kama kuwazawadi na kuonyesha jamii ya kwamba kuna watu wanakuanga loyal na true love iko. So mtu asikwambie nini, akwambie huko kina ndoa ni kubaya, hapana.
True love iko. True love iko.
Kuna true love, si ndio? So nyinyi kama wa true love, watu wenye mko loyal to each other, so I want you to confirm to that person that hiyo 10K you deserve it. How do you deserve this money? It's by going through your phone. So ile challenge ya mwisho yenye mtafanya ni Dante utanisaidia simu yako, Brenda pia utanisaidia simu yako, then we call it a day and I send you the 10 Kenyan shillings to your phones.
Uko sure you see con man?
So imekuwa con manaji.
Uko sure?
Mi niko free. Mi unajua mi hakuna mbaya mbaya unless kama unaogopa. Unaogopa?
Ah, nakutrust you, babe.
Wow. Ama niwache kushinda nikiangalia I send them the money. What do you think? I guess ile challenge yenye nitakuwa introduce mpya ni ya couples wakikubali kunipea simu zao. Wakishakubali kuonyeshana those people they have nothing to hide, si ndio? So nianze na simu ya nani?
Mi sina. Nianza na yangu.
Nianze na nani, Brenda?
Ama tuseme ladies first.
Ah, anza na yake.
Brenda kwa zile hebu nione ya bibi kwanza.
Eh, acha.
Na ndio hii ni unlock. Eh? Umesave aje mtu wako?
Beba.
Baby.
No.
Unaogopa ni? Bora tu isikuwe ati kuna mimi nakutrust bebe.
Nakutrust. Nakutrust sana.
Kwani wewe ni mtu wa church?
Eh.
Naona uko na groups mingi za church. We, okay.
Jua God ndo first. Kwa kila kitu. God ndo first.
Naona tu Bible studies ndio mingi hapa. Okay. Congratulations for being our lucky winner of 10,000.
Wazi wazi.
In this January. Nifungulie yako mama. Umesave aje mtu wako?
Babe.
Huh?
Babe.
Babe.
Mimi nasikia njaa imeongezeka bana.
Tulia tu. 5 minutes.
Hii. Kafata tungebeba soda hivi.
Tungoje tutamaliza.
Hatukuwa tunajua tutapatana
Mike. Baba Junior, unaweza kuja 1 minute pekee. I want to show him something.
Nini?
Kitu tu hapa atakuja kuambia. So kuna message nimepata hapa. Hi, how are you? I'm good. Aki uko aje? Niko poa sana. Junior ako aje? Ako poa. Amekumiss? Pia mimi nimewamiss vibaya sana. Don't worry my love.
nini?
Nitaja soon. Hata I think your passports are ready. Oh my love, I can't wait to see you.
Passport.
Me too my love.
Passport za?
But don't worry mama, as soon as nimemaliza project yangu, nitawakujia and we never separate again.
Ni sasa ni nini?
Me too love. I can't wait to hold my son.
Nini nini?
Let me go back to work. We talk later. Okay my love, love you.
Nini?
Ni message nimekutana nazo.
Huyu ni nani? Kinani? Hizi message
Hizo ni za lini?
za lini?
Eh?
Kwani huoni tarehe hapa hivi?
Mi hapana, mi hakuna kitu.
Si hata inaona ni hizi za chini hapa. Hii si ni ya jana.
Mi zimetoka wapi kwa simu yangu?
Sasa nini ananiuliza?
Babe, mi sijakuwa nikicheat ama ni huyu dem. Mbona amekuita? Mbona hajatoa tukiwa na wewe?
Kwani anatoa kwa simu ya nani?
He.
Ah, kwanza huyu ni nani kitu ya kwanza?
Babe, mi sicheat.
Na mbona anaongelelea Junior?
Babe,
Mbona anaongelelea Junior? Mbona anajua Junior?
babe si mimi. Hebu uliza huyu dem. Zimetoka wapi? Mi
Si nimezipata kwa simu yako.
Sasa udem sasa udem hata ajui Junior.
hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo.
Kitu ya kwanza.
Hakuna kitu. Si tumemwambia umetoa wapi hizi message?
Ah, tusi nini?
Hizi message ulikuwa umedelete nikaweka code zikaretrieviwa.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ulikuwa umezidelete ama
Huyu ni nani?
Babe, hapana.
ndio umeshangaa kuona zimepop up tena?
Babe,
Huyu ni nani? Mbona wana meet na Junior?
uliza ni nani?
Eh? Mbona wana meet na Junior in the first place?
Babe, sasa nikwambie aje?
Ah.
Babe, mi sijui. Mbona sasa hii story yote imetoka wapi?
Ah.
We ni nini?
Mi nimefanya nini?
Ati Junior amemiss. Kwani anajua mpaka Junior? Junior anamjua?
Uliza huyo dem juu mi sijui hata hizo zimetoka.
Kwani ni nani?
Mi sijui mambo ya Junior.
Wewe umetoa wapi hizo message?
Si wewe hapa message inasema hapa vizuri. Niko poa sana. Junior ako aje? Unamwambia ako poa. Amekumiss. Yaani anaweza kuwa anammiss aje?
Hakuna kitu kama hiyo. Ndio unajua mimi hata sijui.
Junior anammiss aje?
Mimi sijui.
Kama nani? Eh?
Wewe umetoa hizi message wapi?
Nimepata zimedeletiwa nikaweka code zika repeat zika nini?
Si unaona niko kwa WhatsApp hapa hivi ndio hizi eh.
Umetoa aje? Hebu tuonyeshe juu mimi sijui. Umezitoa wapi?
Unajua hizo message zilikuwa zimedeletiwa nikaweka code zikapop.
Acha kuja hapa. Huyu ni nani?
Mimi sijui ni nani. Sasa tuko
Umemsave hapa aje?
Mark.
Sasa hiyo ndio unasema huyu ndio amesave Mark.
Mimi sijui.
Muuliza ametoa wapi? Juu mimi sijui. Hizo message umekuwa nasema umeziona? Umezitoa wapi?
Mi sichukuangi simu yako. Si mi huanga si mi huanga nimekutrust.
Anafaa kuambia ametoa wapi juu
Mi ushaona nimechukua tenje yako hata siku moja walai.
Babe, sasa mimi sijui. Hebu muulize ametoa. Umetoa wapi hizi message? Acha kwanza tuonyeshe, kuja nayo.
Sasa natuonyesha nini ingine ndio hizi hapa.
Umezitoa wapi? Ah, ngoja kuja.
Huyu Mark ni nani kitu ya kwanza?
Babe, mimi sijui.
Na kwa nini anajua Junior?
Babe, mimi sijui. Kai, babe.
Niambie. Huyu ni nani?
Mimi sijui.
Huyu ni nani?
Mimi sijui.
Ati hujui? Mbona anajua Junior?
Mimi sijui babe.
Kwanza hata kitu inaniuma kwa hii conversation ni Junior. Kwa nini nakuwa na Junior?
Mimi sijui. Acha aseme juu mimi babe sijui.
Ah, kwa nini nakuwa na Junior? Mbona Junior anatokea wapi in the first place?
Mimi sijui babe. Mimi sijui.
Hizi ni gani?
Wewe umetoa wapi hizi?
Hizo message ulikuwa umedelete nikaweka code.
Aje sasa, hebu tuonyeshe Hebu onyesha vile umeonyesha.
Si zinaonyeshana ulikuwa umechat na yeye jana. Unataka kudelete nikuonyesha vile nimeweka hiyo code ama?
Sasa hata hii story ya passport ni uongo.
Hiyo ni uongo babe.
Kwanza ni passport ya?
Mimi hata sijui babe. Mimi sijui.
Acha kuact kama mjinga. Mimi ndo mjinga by the way. Unanijua? Unanijua?
Mimi nakujua but sasa zimetoka wapi?
Hii story ni gani sasa naona hapa?
Mimi babe, hata mimi mwenyewe ninashindwa form ni gani? Mimi sijui. Huyu dem ndiye anajua, mimi sijui. Mimi sijui. Anafaa tuonyeshe ametoa. Mimi sijui babe.
Hebu kwanza ona. Anakuja.
Mimi sijui.
Ati anakwambia don't worry mama, as soon as nimemaliza project yangu nitawakujia and you never separate again. Awakujie mkiwa na eh?
Mimi najua mimi nashangaa imetoka wapi babe. Okay, hii kitu tuende tukaongelee nyumbani ama juu sasa
Tukaongelee kwa nyumba aje? Mbona hukunionyesha kwa nyumba? Kumbe kuna story.
Sasa unajua mimi babe, tunaweza kwa nyumba yake tafadhali juu sasa hizi ni aibu. Si tuende kwa nyumba yake.
Yaani mimi nimeweka trust yangu kwa malaya.
Si nite hivyo babe.
Ah ah. Si ni ukweli inaonekana.
Ah ah babe.
Trust yangu nimeibuild for all those years. Kumbe hivyo ndo kuna kuaga.
Ni ah ah babe, hakuna kitu.
Na hata hujanijibu. Junior anaingilia wapi kwa hii? Hai? That I can't wait to hold my son. Nani son wake?
Babe, si tuende
Ah, si ndio huyo anakuambia I can't wait to hold my son.
sawa, acha
Son wake ni nani?
mimi ni gani babe?
Na naona unamuita hata my love.
Babe, tuende kwa nyumba.
Ni nani huyu kwanza by the way?
Tuende kwa nyumba babe, tafadhali.
Kwa nyumba si nitaua.
Babe, please.
Brenda, kwani Junior ni mtoto wa nani?
Hata usiseme kitu sitaki kusikia. Kitu ya kwanza. Siku hivyo nafikiria ndo nataka kusema.
Hapana.
Una plan kurelocate somewhere? Ama passport ni ya kwenda wapi?
Na in the first place huyu jangu anaita mtoi wangu my son. Anaitaje mtoi wangu my son? Ama ni mtoi wake mimi nimeshinda tu.
Kwa nani mnaongea na nani hapo? Nani huyo mnaongea na yeye?
Huu Mark by the Mark ni.
Cheze
Najua mi I never choose violence. Niambie. Ukitaka ni choose nitaichoose.
Hapana babe. Okay. Sawa basi nitakwambia.
Utaniambia? Utaniambia ama uniambie? Si unafaa kuwa unaniambia, si ati unaniambia utaniambia. Unaniambia nini?
Babe,
Utaongea?
Nitaongea basi. Niache basi niongee.
Shika. Vitu zako unapata kwa soja. Nasikia? Hapo kwa gate hapo hivyo hata usiingie kejani. Eh? Mimi naenda daycare anachukua mtoi. Hata mtoi amuendi na mtoi, utapata bagi yako hapo kwa soja. Saa hii. Hata usinifuate. Juu tukiendanisha itakuwa vita.
Nisaidie na mic yangu.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.